Wachague na wao watu mmoja mmoja. Yaani kwa mfano Engineer Hersi na Mangungu tuwapande ulingoni. Kama wataridhia, sisi Yanga tuko tayari. Tupandishe rais wetu na mwenyekiti wao. Si dabi umesema? Tuko tayari kabisa. Engineer atapanda from blue corner, red corner hadi Mangungu, afu tuwaache. Raundi zile mbili tu. Moja ya kujiuliza, moja engineer uwe mtu basi. Mbili tu. Ukitoka hapo, kwa sababu tuna dabi mbili na Mzizima, mimi sasa. Mimi mikono imeniwasha hapa na wanangu hapa.
Semaji. Dabi la wasemaji.
Kiweza kutetea wananitetea. Whatever happen. Na watu kwa na uwezo wa kutamba. Msemaji wa Simba na msemaji wa Azam, sio Zaka. Zaka sio uzito wangu. Si kuna sheria za uzito. Ahmed Ally au Hashimu Ibwe, mmoja wao ambaye mikono naye inamuwasha, twende kwenye Dar Boxing Derby.
Mimi ndio utasema wote kwa pamoja.
Sasa hiyo pamoja wakitaka kuichanganya, tafuta blender kubwa, waweke wote wawili, wasage, alafu watoe walete pale, mcheze nao. Sisi tulivyowaambia kwamba tuna klabu pia ya ngumi, tutaka tuonyeshe mfano tarehe 29. Kwa hiyo ombi lichukue, na najua pia hii tour utatembelea huko. Japo timu nyingine imekuwa uwanja wa vita, inabidi ukienda mwende na gadi pia. Kuna kidogo, kuna mambo yanaendelea kule kidogo. Unaweza ukafika ukashangaa umejumuishwa na wewe. Sema jiuzuru, taratibu. Kwa hiyo kidogo ufanye mawasiliano ya mapema. Wakiridhia ombi letu sisi tutatwanga nao. Lakini kubwa la kueleza wanayanga, sisi tukawe klabu ya mfano kwa kusapoti Dar Boxing Derby tarehe 29. Tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi na tunanunua tiketi kwa wingi, tunakwenda kupata burudani hii. Ombi ambalo Meja Selemani Semunyu amelitoa hapa ni kuhakikishie nimelipokea, na kwa sababu mimi ni mdau mkubwa wa ngumi, leo leo nakwenda kulifikisha kwa viongozi, na sisi kama Yanga hii ahadi nakupa, na hii ahadi isipotekelezeka wewe tuambie popote pale, sisi kama Yanga tutakuwa na mchango wetu kwenye maandalizi ya pambano hili. Kabla hujagusa wadhamini wetu wa nini, sisi kama Yanga wenyewe kuonyesha kwamba ni klabu inayosapoti michezo yote hii, pia tutakuwa na mchango wetu. Lakini pia tuwaambie mabondia ambao wanapigana ile main card, Nasibu na Choki, atakayeshinda na sisi pia kama Yanga kuna jambo tutafanya kwa huyo mshindi. Sitaki kuambia ni jambo gani, sije mkaenda kuuana pale. Sitaki kuwatia pressure. Kila nataka muende mkacheze fight nzuri, kwa sababu nyie ndio mmebeba sasa kielelezo cha dabi ya ngumi Dar es Salaam. Nyie ni mabondia wazuri, tunawafahamu, muende mkaiweke dabi ya Dar es Salaam kwenye viwango vyake. Na sisi kama klabu kubwa Dar es Salaam tutakuwa na mchango wetu pia kwa mshindi wa fight hiyo. Tuwatakie kila laheri na mabondia wengine ambao mtapanda siku hiyo. Of course nimevutiwa sana na fight ya Mkola na Bwanga hapa. Na yenyewe nao naamini Watanzania wataifuatilia kwa karibu, kwa sababu ni fight ambayo kwa tambo zake tu zinakuvutia kuiona. Lakini Oscar Richard anakwenda kupigana na Tony Rashid. Hii fight ngumu, usiwe tu mnafiki, Oscar fight ni ngumu. Ukajipange vizuri kwa sababu fight hiyo Tony ndio sio bondia naye, wewe bondia mkali, Tony pia bondia mkali. Kwa hiyo Semunyu sio kwamba alikuwa na nia njema na wewe kuandaa fight hiyo. Inabidi uwe fit kweli kweli. Na siku hiyo ukishinda, hii binafsi, Semunyu binafsi, hii yangu binafsi, mshindi wa fight ya Tony na Oscar nitampa shilingi milioni 1 pale pale. Yaani pale pale. Maana hii fight kidogo kama utafuta lawama. Kuna sisi tuiongezee chachu. Hizi zingine kubwa hizi level ya rais. Atapanda rais pale atatoa zawadi zake. Ila hii naimudu mimi. Hii itamaliza mwenyewe. Kwa hiyo bwana akajiandae, na Tony Rashid pia apate ujumbe huu. Tunasubiri kwa hamu fight hiyo. Dada zangu wawili Terminator na Isike, tunawatakia kila la kheri.
Na sisi pia tutakuwa na mchango wenu kwenye fight yenu. Kubwa ni kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, na nyie kwa nafasi hii msaidie Semunyu kupromote fight, tambaze habari hizi kwa ukubwa wake, na naamini Watanzania wataitika kwa wingi, na wale ambao watakuwa wako mbali, basi Azam TV itakuwa live kama ilivyokuwa mara zote, burudani kwa wote. Tufuatilie pia fight hii. Ndio mwanzo wa kupata burudani na vipaji vingi kupitia boxing ambavyo vitasaidia pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vijana tunakuwa na ajira nyingi na tunanufaika na vipaji vyetu. Kwa hiyo asanteni sana na tunawashukuru kwa kuja kwenye hafla hii. Hafla hii fupi hapa makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam. Leo uongozi wa klabu ya Young Africans umepokea ugeni kutoka kwa promota maarufu, promota mkubwa wa mchezo wa ngumi Meja Seleman Semunyu, ambaye hivi karibuni tarehe 29 ya mwezi huu, ndio bwana, ameandaa pambano kubwa kwelikweli na limepewa jina la Dar Boxing Derby. Ni dabi ya ngumi ya Dar es Salaam. Na unapozungumza michezo kwa hapa Dar es Salaam ni ngumu sana kuacha kuitaja klabu ya Young Africans Football Club ambayo imejikita kwa mafanikio makubwa linapokuja swala la michezo kwa hapa Dar es Salaam. Kwa kuwa dabi hii inahusisha Dar es Salaam, Semunyu ambaye ndio wanaongoza kampuni ya Peak Time Promotion, wakawasiliana na uongozi wa Young Africans, mabondia ambao watakwenda kupigana siku ya tarehe 29 wapate fursa ya kuja hapa makao makuu, waweze kuitembelea klabu yetu ya Young Africans, wajue kwa uchache historia ya klabu yetu, lakini pia sisi kama klabu ya Young Africans tubadilishane mawazo mawili matatu na mabondia hawa, lakini pia na promoter Semunyu, kwa sababu jambo hili ni jambo kubwa la kimichezo na linahusisha dabi. Na sisi kwenye football tumeshacheza dabi nyingi za hapa Dar es Salaam. Tuna dabi moja ya Kariakoo na sasa hivi tuna dabi nyingine ya Mzizima. Kwa wamekuja tubadilishane mawazo jinsi gani kwa pamoja kushirikiana na klabu ya Young Africans tunaweza kuifanya Dar Boxing Derby ikawa kubwa, ikawa fight yenye mvuto na watu wengi wakaweza kuifuatilia. Ukiangalia logo yetu ya klabu yetu ya Young Africans, kuna kabondia kako pale. Kuna kabondia kako hapa. Maana yake klabu hii ni klabu ambayo imejihusisha na michezo yote ikiwemo ngumi. Miaka ya nyuma palikuwa pana klabu ya ngumi hapa. Mabondia walikuwa wanakuja hapa, wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa na mapambano yao. Na mkiona jitihada ambazo iko nazo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said kuhakikisha sio tu kwenye football, lakini pia ana support michezo, hasa hasa mchezo wa ngumi. Amekuwa akikutana na mabondia tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti, aidha wakiwa wametoka kushinda, aidha wakiwa wanakwenda kujiandaa na fight zao. Rais amekuwa akikutana nao na amekuwa akitoa support yake kubwa kuhakikisha klabu yetu ya Young Africans pia inaunga mkono, ina support mchezo huu wa ngumi. Kwa hiyo hata wazo la Meja Seleman Semunyu lilivyokuja, sisi kama klabu ya Young Africans tukasema hatuna sababu ya kumwacha Semunyu peke yake. Sisi ni klabu ya michezo, klabu inayo support boxing kwa kiwango kikubwa, na hii pia Dar Boxing Derby ikawe pia ni ya kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans na wapenzi wa michezo kwa ujumla, tarehe 29, licha ya kuwepo shughuli nyingine za kimpira, Yanga na tamasha letu siku hiyo asubuhi, lakini jioni akili ya wanamichezo wote wote ielekee kwenye Dar Boxing Derby. Sisi kama Young Africans tutakuwepo siku hiyo na tutahamasisha sana wanachama wetu, mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, na hii inaweza kuwa mwanzo mzuri wa kuanza harakati za kuirudisha klabu ya boxing hapa kwenye klabu yetu. Tunapokuwa karibu na mapromota wakubwa kama hawa na kuwa karibu na mabondia wakubwa kama hawa, tafsiri yake tunaanza kuwa karibu Na kuirejesha klabu yetu ya ngumi hapa Jangwani. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa na lipo ndani ya uwezo wetu kulifanya. Tunacheza msimu mzima, lakini huwa tuna miezi hapa kama mitatu ambayo football activities zinasimama. Kwa tunaweza pia kuangalia kipindi hiki kwa kushirikiana na kina Semunyu namna gani Young Africans tukairejesha klabu yetu ya ngumi na ikawa ina msaada kwa mabondia vijana ambao wamejitokeza kwa wingi sasa hivi kuhakikisha wanapambania ndoto zao na familia zao kupitia mchezo huu. Kwa leo tumekutana na mabondia hawa, tumekutana na Semunyu, tumefanya mazungumzo kadhaa, lakini pia tumewaonyesha klabu yetu ya Young Africans, tumewakaribisha kwenye klabu hii ya kihistoria na tumeweza kujua pia mabondia ambao ni mashabiki wetu na mabondia ambao sio mashabiki wetu tumewajua hapa hapa. Kwa hiyo tukianza kutafuta mabondia wa Yanga tukirudisha ama ndio tudanganya. Tunajua Nasibu yuko wapi, tushajua. Kwa hiyo tukitaka kurudia tunajua tunampiki nani na nani na nani. Awali tulikuwa na bondia mmoja tu, Karim Mandonga, ndio alitangaza yeye ni bondia wa Yanga. Bondia wengine wakawa wajificha jificha, lakini leo kwenye zoezi la kupiga picha na Makome pale kuna watu tumewagundua wana vinasaba na Yanga. Kwa hiyo tutawaweka pia kwenye mazingatio. Kwa hiyo nikaribishe sana Semunyu, makao makuu ya klabu ya Young Africans. Niwakaribishe sana mabondia wote makao makuu ya klabu ya Young Africans. Naamini tumekuwa na wakati mzuri na mmefurahi.